Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Tulisikia juzi kilipu nyingine ati kuna wadada ambao walikuwa wanaenda pale kujiuza pale Kileleshwa, wa Nigeria wanawaita, wengine wanalazimishwa kulala na umbwa, wengine wanaingiliwa hata sehemu ambazo hazifai, wengine wanaruhusiwa wanalazimishwa kula kinyesi, kula mavi yao, wanaruhusiwa kufanya vitu vya ajabu hawa matajiri. Yaani upendo wa wengi umepoa kipindi hiki cha mwisho, maana the Spirit of God ameondoka duniani, anaendelea kuondoka. Je, akiondoka kabisa, wewe utakuwa umepokea neno lake? Utakuwa katika saidi gani? Wakati Roho wa Mungu atakapoondoka kabisa duniani, utakuwa wapi? Maana Roho wa Mungu atakapoondoka duniani kabisa, mwenye dhambi ataendelea kutenda dhambi na mwenye haki ataendelea kuwa mtakatifu. Sasa chunga sana my brother and my sister, baba yangu na mama yangu, elewa sauti hii inapokufikia, jitayarishe, tafuta uso wa Mungu, tafuta mahali pa kufanya ibada yako, tafuta mahali ambapo utaweza kumtafuta Mungu ili uweze kujiweka tayari. Kama unafanya biashara, biashara zako mkabidhi Mungu. Kama unafanya chochote, mkabidhi Mungu akulinde, alinde watoto wako. Ukuwe mahali ambapo utamlilia Mungu usiku na mchana, ili wakati utakapoondoka duniani ama Mungu akitarajia akipenda uwepo duniani akulinde. Maana maandiko yamesema wale ambao watakuwa wamelindwa na Mungu, those who are not protected with God, with the Spirit of God, watapotea. Haijalishi watakuwa katika position gani katika serikali, watapotea, watapotea, watapotea na wataangamia. My friend, nyinyi hamjasikia mwanabiashara mkubwa amepatikana mwili wake ameuawa sehemu fulani? Mjasikia manager fulani ameuawa sehemu fulani? Maana ni roho ya shetani inafanya kazi kipindi hiki, inawahakikisha ya kwamba wale ambao hawaendani na sauti yake, hawachezi mchezo wake, wanauawa, na shetani anatumia wanadamu bila wanadamu kujua. So we are living in the world of the wickedness. Lazima tuwe careful. We have to place our soul in the hand of God. We have to place our property ambazo Mungu ametupatia, our children, ourselves in hand of the Lord. Mungu atuongoze. Mungu atuongoze sana. Angalia Timotheo naye alitabiri akasema hivi kwenye kipindi cha mwisho, sema hivi. 2 Timothy 3 inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Kitu cha hatari sana, nyakati za hatari, kulala na umbwa, eh? Vitu za kutisha, watu wananyongana, watu wanauana kiolela holela kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mali. Zitakuwa ni nyakati za hatari. Nyakati hizi za hatari umetarajia wewe uishi aje? Nyakati hizi za hatari umepangaje wewe kuishi katika nyakati hizi hatari? Utaishije? Utaishije? Maandiko yanaendelea kusema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, hawawezi kujizuia, wakali, wasiopenda mema, hawapendi mema kabisa, kuua kwao ni jambo rahisi, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao hanasa kuliko kumpenda Mungu. Na ndio leo vijana wengi wamejiingiza katika hanasa, starehe, wanasurutishwa mpaka kufanya mambo ambayo haistahili, mambo ambayo hayaendani na asili za mwili, kwa sababu ya kupenda anasa. Ridhika na kile ulicho nacho, ridhika na kile ambacho uko nacho. Mungu ako na sababu kwa nini amekuruhusu pitia hali kama hiyo. Mungu ako na sababu kwa nini hajaruhusu uwe na gari, uwe na duka, uwe na kitu ambacho unakitamani. Mungu ako na sababu kwa nini haja achieve your dream. Be patient na umwambie Mungu akuongoze, akuongoze. Usijiongoze na fikira zako, anasa isikuongoze. Mwili wako usikuongoze. Wacha matumaini na mipango ya Mungu itimie katika maisha yako kama yeye alivyopanga.
Maana tunaishi katika nyakati za mwisho. Wale ambao wataongozwa na miili yao watajipata katika hali mbaya. Wale ambao wataongozwa na anasa watajipata katika situation mbaya. Wale ambao wataongozwa na marafiki, maandiko yanasema watu watakuwa wenye kujipenda, hawatajali rafiki yake, hawatajali. Anaweza akakuuza mahali popote anapotaka, anaweza akakufanyia chochote anachotaka. Maandiko yanasema watakuwa wenye kujivuna, wapendao hanasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa uteuwa, lakini huku wakikana nguvu za Mungu. Utaona ati ni Wakristo, ati mnashiriki na yeye kwa kanisa, mnafanya na yeye ibada, lakini kumbe hana uteuwa ndani yake. Ni uteuwa wa juujuu wa kimdomo, lakini kwa ndani yeye ni umbwa mwitu. Kaa macho my friend, let us be sober. Katika Mathayo 24 mstari wake ni wa 12 inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Maasi yamekuwepo mpenzi msikilizaji, maasi, biashara za watu zikichomwa, watu hawana tumaini tena na watu wanadamu wenzao, lazima upendo wa wengi utapoa. Je, utaishije kipindi hiki? Wewe upendo wako utapoa pia, ama utaendelea kuwa na upendo ambao utaweza kuwasaidia wale wasiojiweza? Maana upendo utokao mbinguni haupoi, lakini upendo unaoongozwa na hisia na wanadamu utapoa kipindi hiki cha mwisho. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba watu wa Mungu wanafaa kuwa macho sana, tunafaa kuwa macho sana, na pia hatufai kupatikana kwa migomo, especially migomo, my friend, haufai kupatikana hapo. Katika kitabu ni cha Maranatha 182.1, najua unapata watu ni mtu ni Mkristo na bado naye ameweka sufuria kwa kichwa, amebeba mawe, ati haki yetu, haki yetu, ameweka sufuria kwa kichwa. Wewe, Kristo ndio haki yetu, Kristo ndio haki yetu. Haki yetu haipatikani duniani, haki yetu inapatikana mbinguni. Wacha mwenye haki atutetee, lakini sio wewe my friend. Mtu wa Mungu hapatikani huko. Wengine wamekufa kwa migomo. Ulimwengu inasema he is a hero, he is a hero. Yani alikuwa ni jasiri, alikuwa ni legend, hawa hero, lakini yeye ni hero katika ulimwengu. He is a hero in this world. He is a hero katika kutenda na kutetea haki za binadamu duniani. Lakini je, mbinguni ako hero? Ako hero? Hiyo ndio swali ambayo tunafaa kujiuliza. Haki yetu inapatikana mbinguni. Kristo ndio haki yetu. Wacha Kristo atutendee haki, na Kristo ameahidi atatulinda nyakati hizi za mbaya za uovu. Licha ya kuwa biashara itakuwa mbaya, licha ya kuwa hali ya hewa itakuwa mbaya, licha ya kuwa mambo yatakuwa magumu, Kristo ameahidi kuwalinda walio wake. Katika kwenye kitabu cha Isaya, unaposoma Isaya 33, hebu tuisome. Kristo aliahidi. Kwa hivyo the only thing ambayo sisi tunafaa kufanya, it is to trust God na kumwamini atuongoze kipindi hiki cha mwisho. Angalia, lakini usidhubutu wewe Mkristo wa kweli unayetarajia kwenda mbinguni, usidhubutu kuweka sufuria kwa kichwa, usidhubutu kubeba mawe, usidhubutu kuinua mabango imeandikwa we need our rights, mabango. Wewe lazima sisi tumuinue Kristo, hatupatikani hapo. Nasema huyo ndiye atakayekaa juu majabali, ni ngome yake, hatapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Mungu ameahidi, amesema tutalishwa, tutalishwa na yeye, tutalishwa na yeye, tutalishwa na yeye. Kwa hivyo hatufai kupatikana kwa migomo. Inasema hivi katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wake ni wa kwanza, inasema hivi: usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako mmoja pamoja na waovu, kuwa shahidi wa udhalimu. Usikubali kuwa shahidi wa udhalimu, my friend. Usikubali, usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeuka kando na kuandamana na mkutano ili kupokea hukumu. Usifanye hivyo my friend, Mungu amekataa. Usifanye hivyo, usifanye hivyo my friend, usifanye hivyo. Just remain in your position and believe God will open your ways.
Mungu atafanya miujiza kulinda watu wake kipindi hiki cha mwisho. Amekasema tusifanye hata kutoa ushahidi kusema na ni kweli niliona. Wewe just remain silence. Mambo ya dunia tuachie watu wa dunia wafanye, wache waende migomo yao, wache waandamane. Watu wa Mungu wanamlilia Mungu. Wewe unaona wengi wameenda kwa migomo wamekufa, haki yao itakuwaje tena wakati wamekufa? Wamekufia kule, wazazi wanalia. Ti mtoto wangu ako anaenda kwa maandamano, mtoto wangu na alikuwa anaenda maandamano na amepigwa risasi amekufa. Wanaacha wazazi wakiwa kwa machozi, wanaacha ndugu zao wakiwa katika kinywa wazi. Kwa hivyo sisi hatufai kupatikana hapo. Wewe Mkristo ukipigwa risasi hapo, utaenda kusemaje mbinguni? Ulikuwa unatetea ufalme wa nani? Utaenda kusema nilikuwa natetea unga imepandishwa bei? Na maandiko yalisema usishughulike na mambo ya dunia hii. Usishughulike kukitafuta chakula ambacho kinaharibika, bali tutafute chakula ambacho kinadumu. Wewe umepigwa kwa risasi kwa sababu ya chakula ambacho kinaharibika, utaenda kujitetea aje mbinguni? My friend, tusipatikane hapo. Katika Maranatha 182.1 inasema hivi: Those who claim to be children of God are in no case to bind up with the labor unions that are formed. Maandiko yamesema hatufai kupatikana hapo katika miunganiko ya trade unions, business committee, hatufai kupatikana hapo, that are formed, ambayo imeundwa, or that shall be formed, na ambayo itakayoundwa. But this the Lord forbid. Mungu amepiga marufuku hilo, hatufai, hatufai, amepiga marufuku. Cannot those who study the prophecies see and understand what is before us? Lazima tuweze kuwa macho na kuelewa ni nini kinachoendelea katika ulimwengu wetu, katika kizazi chetu, ni nini kinachoendelea. Kwa hivyo Mungu amepiga marufuku, amesema hatufai kuwa hapo. Angalia pia tunaposoma katika Maranatha.5 dot yake 5, angalia 182.5 nasema these unions are one of the signs of the last days. Sisi tunafaa kuangalia tu hii matukio, hii maandamano kama the signs of the last days. Tukiona inafanyika tujue basi tunaishi kipindi cha mwisho. Alafu inasema men are binding up in bundles ready to be burned. Maandiko yanasema wanaume wanajikusanya kwa matita matita tayari kwa kuchomwa. Maana wamejisanya katika matita hayo, hawajakusanya ili kufanya biashara ya haki wala kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Tunaona maandiko yanasema are ready to be burned. They may be church members, na pia nasema wanaweza kuwa ni watu wa kanisa, but while they belong to these unions, lakini wanapokuwa sehemu ya miunganiko hii, they cannot possibly keep the commandment of God. Inasema hawawezi wakalinda amri za Mungu. For to belong to these unions mean to disregard the entire Decalogue. Yani inasema wale ambao watajiunganisha hapo na kuwa pale, inamaanisha wamevunja sheria zote za Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu hawafai kupatikana hapo, hawafai kupatikana hapo, hawafai kupatikana hapo. Hiyo ni maandiko, na kama uko hapo ujue vile utajitoa, vile utajinasua. Tuanze kumtegemea Mungu mapema, usije ukalia baadaye wakati Sunday law imetangazwa. Oh, my friend, roho nabii imeshatuonya watu wa Mungu, aswa kwa wana matengenezo, they have to be very careful. They have to be very careful. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo lazima pia tuweze kuwa macho sana. Tunapoendelea chini yake inasema vyama vya wafanyakazi na mashirika ya ulimwengu ni mtego, jiepushe nao. Hii ni quotation hii. Inasema jiepushe nao, jiepushe nao. Ndugu, usiwe na uhusiano wowote nao kwa sababu ya miunganiko na mashirikisho hayo. Hivi karibuni itakuwa ni vigumu sana kwa taasisi zetu kufanya kazi zao mijini. Umeona? Nasema itakuwa vigumu sana sisi kufanya kazi zao. Ni wakati gani itakuwa vigumu kufanya kazi zao? Wakati watakapokuwa wame enact the laws ambazo zitakuwa ni ngumu pia kwetu. Tutaona hizo sheria zitakuwa zinatukandamiza. Yeah? Kwa hivyo lazima tuanze kufikiria mapema. How are we going to deal with this situation? Yeah? Lazima tufikirie. Tena maandiko yamesema tujiepushe. Quotation inatuonya, inatuambia tujiepushe.
Tujiepushe nao. Alafu inasema waelimisheni watu wetu watoke mijini na kuingia nchini ambapo wanaweza kupata kipande kidogo cha ardhi na wajitengenezee makao wao na watoto wao. Kwa hivyo pia namalizia chini yake inasema tuandae maisha yetu, tuwatoe watoto wetu katika miji na familia zetu, tukue angalau na kipande kidogo, tuweze kuwa na sehemu ambayo tutalisha watoto wetu mahali salama. Angalia ushauri ambao tunapewa. Kwa hivyo pia hatufai kuweka mawazo yetu mijini, my friend, hatufai. Kwa hivyo tumekatazwa kujiunganishwa na ma trade unions, na pia tumekatazwa kuweka mawazo yetu huku na kujenga, maana wakati tumejiunganisha na trade unions itakupelekea wewe kusema wacha ninunue kanyumba kamoja hapa, maana nafanya fanya biashara, wacha ninunue. My friend, hapana. Fanya biashara katika mijini, lakini kuwa na shamba lako ushago nyumbani, my friend. Siku zinakuja za hatari hapa mbele ambazo chama ambacho uko ndani hakitakusaidia. Maana ili kukusaidia lazima ukubali kucheza wimbo wao, lazima ukubali kufuata sharti lao. Kwa hivyo jiprepare saa hii, saa hii, hata kama utakuwa kwa hivyo vyama saa hii, pesa unapopata jenga nyumba huko. Iko siku ikitanuka itabidi umeachana na, kama ulikuwa na gari huko utawacha, my friend. Hiyo nakwambia na mapema, labda huwa umpendi Mungu. Inasema hivi, inaendelea kusema hivi, na tunasoma ukurasa wake ni wa 5. Inasema kutakuwa na ugomvi na machafuko katika miji kiasi kwamba wale wanaotaka kutoka mijini wasiweze. Kuna siku inafika hawataweza, ndio nasema saa hii jiprepare. Kutakuwa na ugomvi na machafuko katika miji, ili wale ambao watakuwa katika miji watataka kutoka, lakini hawataweza, hawataweza. Inaendelea nasema dot 6, we are not to locate ourselves where we will be forced into close relation with those who do not honor God. Imesema hatuwezi tukaendelea kuweka kurelocate ourselves, yani kujiweka, yani kusema hapa ndio nitaishi, hapa ndio himaya yangu. Imesema tusiweke himaya zetu mahali pamoja na wale ambao tunajua hawamheshimu Mungu. Kuna siku watavunja sheria yake na watakataa na watatukandamiza pia sisi tuabudu kama wao. Maandiko yamesema hatufai kuweka mawazo yetu pamoja na wao kuhusiana na hali ya maisha yetu ya kuishi, haifai. Imesema we are not to locate ourselves where we will be forced into close relation with those who do not honor God. Alafu inasema a crisis is soon to come in regard to the observance of Sunday. Imesema yeah, migogoro inakuja, crisis, migogoro inakuja, migogoro inakuja hivi karibuni kuhusiana na maadhimisho ya Sunday law. Kwa hivyo lazima sisi tujitayarishe kama watu wa Mungu, tusipatikane pale. Pia tunapotoka katika miji tunaandaa watoto wetu vizuri kule, maana watoto wa miji sasa hivi wameharibika, wamejua mambo ambazo watoto wa 90s hawako wanajua, wamejua mambo ambazo watoto wa 80s hawako wanajua. Tunaona leo watoto wameingia katika mambo ambayo ni ya kutisha, mambo ya ajabu, wanaongea vituko, mambo za kutisha, wanaongea kama watu wazima. Kwa hivyo pia itakuwa ni njia moja ya wewe kuandaa watoto wako, kuwaweka katika sehemu ya kumcha Mungu, wajifundishe the nature, wajifundishe mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Ndugu zangu, let us raise our mind, tuamshe hisia zetu kuhusiana na tukio hili la kuhama mijini. Licha ya kuwa tunakaa katika miji, tunafanya biashara katika miji, si vibaya. Na Roho Nabii nasema tufanye kazi katika miji na kufanya kila kitu katika miji, lakini tukumbuke ya kwamba siku inakuja ambayo miji hii kukalika itakuwa ni balaa, na pia nasema kuna siku kutoka itakuwa ni balaa. Kwa hivyo maadamu itwapo leo uko na nafasi, tengeleza nyumbani, tengeleza nyumbani, peleka familia, anza kujiandaa mapema ili usije ukalia baadaye. Imesema katika CL 8.8.2 inasema there are a reason why we should not build in the cities. Kuna sababu kwa nini tusijenge katika miji. In these cities God's judgment are soon to come. Inasema katika miji hii hasira ya Mungu inakuja, inakuja. Oh, nataka kujenga nyumba na himaya yako mahali ambapo hasira ya Mungu inakuja. My friend, Hapana, usifanye hivyo. Kuwa na sehemu mahali, my friend, kuwa na sehemu. Na ninapofundisha hivi sisemi ya kwamba sasa I'm instructed, yani nawaamurisha mtoke. Hapana, kila mtu ako na providence yake, vile Mungu atamtoa. Mimi natoa tu onyo na kuambia tu vile mambo yatakavyokuwa huku mbele. Wewe sasa uanze kujiprepare na kuomba Mungu akusaidie. Kila mtu ako na njia yake ya kutoka, lakini sisi lazima pia tufundishe kama ilivyo. Lazima tufundishe watu wazingatie ushauri huo kama ulivyo, ili Mungu awafungulie njia, waanze kumuomba Mungu awafungulie njia, awafungulie milango waweze kwenda katika sehemu zao. My friend, let us be careful on this matter. Lazima tuwe macho sana, na lazima pia tuelewe namna ya kudeal na hii issue. Usianze kudeal nayo kienyeji kienyeji na fikira, we have to use a lot of knowledge. Lazima tutumie hekima nyingi katika swala hili. Swala hili, kama Mungu hajakufungulia nafasi ya kuondoka, zidi kumuomba Mungu, usiondoke alafu kesho uanze kusema wacha nirudi miji tena. Hapana. Omba Mungu ukitoka utoke ukiwa na mahali pa kukaa, ili utakapokuwa pale uko salama, usikuwe na wazo la kurudi tena katika miji. Mungu atusaidie sana. Katika CL 6.3 inasema, through the working of trust and the result of the labor unions and strikes, the condition of life in the city are constantly becoming more and more difficult. Inasema kulingana na migomo na mipango ya trade unions, inasema maisha ya mijini itaendelea kuwa ngumu kwa watu wa Mungu, itaendelea kuwa ngumu. Kuna wengi hawezi wakanifahamu saa hii, lakini watafahamu ile siku watajipata kwa mtego. Imesema maisha yataendelea kuwa ngumu. Inasema serious trouble are before us. Maandiko yanatuonya, yanatuambia taabu kubwa iko mbele yetu, taabu kubwa iko mbele yetu. And for many families, removal from the cities will come as necessity. Inasema lazima familia mingi ziondolewe katika miji, ikiwezekana ziondolewe katika miji, na kila mtu ako na njia yake na mpango wake wa kuondoa familia yake katika miji. Endelea kuomba Mungu akusaidie. Usiseme sasa juu nimesikia ikifundishwa hivyo, wacha sasa niache kazi nichukue familia yangu niende nyumbani. Wewe kuwa na mpango wako kama mwanaume, kama familia, mkienda mtakula nini, mtafanya nini? Omba Mungu akuongoze kwa kila jambo, utoke ukiwa na mpango. Usitoke alafu baadaye uende kufia huko, my friend. Usijiletee taabu kabla ya taabu. Hiyo itakuwa ni kesi yako mwenyewe, sio ya mhubiri ama sio ya roho nabii. Hapana. Wakati roho nabii anaposema lazima familia ziondoke miji ikiwezekana, ziondoke, haimaanishi mtoke tu pupu pupu kama kuku vile inavyotoka kwa nyumba yake. Hapana. We have to have plan and let God leads. Alafu baadaye inasema kwa nini tuhame katika miji? Maana tayari tumeshaona ya kwamba kuishi mijini itakuwa ni taabu kwa watu wa Mungu. Katika LDE 28.2 inasema God has a purpose in permitting these calamities to occur. Mungu ako na sababu kwa nini aachilie majanga haya yatokee. They are one of his means of calling men and women to their sense. Hata inafanyili Mungu wate wanaume na wanawake wajirudie, yani wamrudie Mungu, waamke katika mawazo yao. They come back in their senses. Waweza kuelewa, kumbe tumepotea, kumbe tuko katika njia mbaya, kumbe tunafaa tumwabudu Mungu. Wanapoona calamities, wanapoona nyumba zinamea za biashara, floods, earthquakes, mambo ya kutisha, migomo, wao hawafai kuwa sehemu ya kusaidia hiyo migomo na mambo haya. Wanafaa kuwa their sign, wanafaa kuna kisha waanze kujiprepare mapema, waanze kuona it is the time to move out of cities. Wanapoona calamities, wanapoona the consuming of fire consuming, wanapoona biashara zinakuwa consumed with fire, wanapoona mali za watu, the properties, mali za watu zinachomeka, wanasema basi sisi hatuko safe, it is time to prepare ourselves to move out of cities. Hiyo ndio maana ya the country living. It is your time to prepare how to move out of the cities. Kwa hivyo tujipange sana wana wa Mungu, na tuzidi kuomba Mungu sana ili tuweze kujiweka tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana wetu Yesu hewani.
Maana wengi watalia. Yesu anasema wengi wataniambia siku ile ile, tulifanya unabii kwa jina lako, tulihubiri sana, tukafanya mambo mema, lakini Yesu atawaambia sikuwajua, maana hawakuelewa ni nini wanafaa wafanye kipindi hiki cha mwisho. Lazima tuelewe ni nini tunafaa kufanya kipindi hiki cha mwisho. We have to know how to prepare ourselves. We have to know how to be near to God. Lazima tuelewe namna ya kuwa karibu na Mungu. Lazima tuelewe. Mungu atusaidie sana. May God bless you and have a wonderful day. Let us meet in another episode. Tupatane katika fundisho lingine, na pia usikose kujiandaa kwa ajili ya kuhama miji, kwa ajili ya kuhama miji, kwa ajili ya kujitayarisha kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo hewani. Mungu atusaidie sote. Pia tuombee mkutano wa Tanzania ambao utafanyika hivi karibuni, na tuendelee kusupport mkutano huo. May God bless you. Wacha tupate wimbo ambao utatufungia, alafu tuwe wenye kumaliza. Mungu awabariki sana mnaposikiliza wimbo huu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.